Na bahati iliyo nzuri tumekutana na watu wa football hapa. Kuna Juma Mwamba pamoja na Mikoi Kisugu, ila mimi nimeambiwa nimuite jina la ubatizo Mikoi Deborah Armando Fernandez Kisugu. Ndugu yangu, uhali gani?
Hali njema, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, niko na afya njema. Ni jambo la kumshukuru kwa mapenzi yake kuamka tena siku ya Jumatatu tukiwa hali na afya njema. Lakini kikubwa kama kawaida, tunaendelea kuombea ndugu zetu ambao afya zao sio nzuri, Mwenyezi Mungu aweze kuwajalia afya njema, kuweza kurejea na afya zao, kuweza kujenga taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Stesheni imekamilika. Wanapokuwepo wana Simba wana Yanga hawakosekani hapa. Juma Mwamba, uhali gani?
Amani, vipi Jafet bwana?
Salama, kwema?
Kwema, karibu sana bwana.
Mambo yanakwenda?
Namshukuru Mungu bwana.
Naona pale mmeshusha mwamba mwingine Shadrack Boka.
Tumeamka. Boka. Tunamtafutia jina kwa sababu Romalisa alikuwa waziri wa maji, huyu sisi tunamuita nani?
Huyu wa nishati.
Tutasema TAMISEMI? Kijana wangu Boka amesema TAMISEMI. TAMISEMI mbona kama ndogo hivi?
Hiyo ndo wizara mama ya wizara zote.
Ala, basi TAMISEMI imepita.
Kwa hiyo anastahili hiyo.
Imepita, tamwambia Ally Kamwe.
Aitwe
TAMISEMI.
waziri wa TAMISEMI.
TAMISEMI.
Wana Yanga mnajeuri.
Lete maneno.
Bana, kubwa hasa naomba niende kwa Kisugu. Wameshusha watu kweli kweli. Namuona pale kuna kocha kaingia ndani ya kikosi cha Simba Sports. Lakini tajiri amefanya mazungumzo na wachezaji Mikoi Armando Kisugu. Ndugu yangu, msimu unaokuja unatosha Simba Sports kutawazwa kuwa mabingwa au watahitaji kujipanga zaidi?
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inawezekana. Tunaamini chini ya jua hakuna ambalo gumu. Kikubwa kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu aendelee vijana kuwapa afya njema. Lakini pia niwaambie wana Simba kwa asilimia 99.9 usajili umekwenda vizuri. Dhamira ya wachezaji walikuwa wanahitajika katika Simba asilimia 99 imepatikana. Kikubwa kazi kwetu tu mashabiki na wanachama wa Simba kuendelea dua na sala ili kuhakikisha mipango ya Simba inakwenda inakamilika. Mara nyingi nilipenda kusema na nitaendelea kusema, malengo ya Simba moja kutimia ni wanasimba kutoa sapoti juu ya timu yao. Wachezaji wamesajiliwa, kila mtu kaona, kila mtu ameridhika, watu wamefurahi wana Simba. Kikubwa hivi sasa wana Simba kila ukiwahoji wao wanatamani kujua namna ambavyo ligi inaanza lini, lakini waambie tarehe 17 mwezi ujao shughuli inaanza katika viwanja mbalimbali ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuko vizuri, tuko sawasawa, kila jambo limekaa vyema na tunampongeza sana mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji, na nafikiri Watanzania wameona, wana Simba wameshuhudia. Juzi kulikuwa na kikao kikubwa, kikao kizuri, watu wa mpira wamekaa pamoja, wameanza kujadiliana hapa na pale ili kuhakikisha kwamba mwakani tunafanya vizuri, na inshallah naambia wana Simba wasiwe na wasiwasi, tukisimama kwenye dua na sala, tukiendelea kuwasapoti wachezaji wetu, tukisimama katika kauli mbiu yetu ya Simba nguvu moja, na imani kwa asilimia 100 tunakwenda kwa mabingwa NBC.
Bana, niende kwa Dosa au niende kwa Juma Mwamba hapa? Nisaidie wewe. Nije kwako au swali niende kwa Dosa?
Nienda kwa Dosa.
Niende kwa Dosa. Bana Dosa, wana Simba wanatamba. Na wanachotamba kuwa wale ambao mnasema wao kwao ni wazee, nyie mnawachukua. Kulikoni kwamba Simba Sports wamekuwa ni maskauti wazuri wa Young Africans? Kwenye hilo wamekuwa wakizungumza sana wana Simba.
Nikushukuru ndugu yangu Jafeti, nikushukuru ndugu yangu kubwa kuliko, lakini pembeni namuona ndugu yangu rafiki yangu Beki Mchawi. Umeniuliza swali zuri sana ndugu yangu Jafeti, lakini kabla ya kuendelea sana nikupe tu kinani kibwagizo. Hakuna kijiji kinachokosa wazee. Kama wao wanasema Clatous Chota Chama ni mzee, lakini nataka nikwambie na pia nataka niwaambie wasikilizaji wetu, watazamaji wetu, kuna mchezaji yupo Simba mpaka sasa na misimu 15. Amekuja pale akiwa na miaka 24. Kwa hiyo ukichukua miaka 24 ukiplus na miaka 15 ya msimu aliocheza ndani ya Simba Sport Club, utapata tafsiri halisi nani ni mchezaji mzee kati ya Clatous Chota Chama na beki wa pembeni wa Simba Sport Club. Kaka rafiki yangu Jafe, sisi hatujasajili, sisi tumekwenda kufanya maboresho maeneo yote ambayo yalikuwa na changamoto msimu uliopita. Tumemleta Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, miongoni mwa kiungo bora kwenye nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla tujapata uhuru na baada ya kupata uhuru. Jafet, chukua hii. Hakuna kiungo yoyote ambaye anacheza kwenye nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwenye status kubwa kama ya Clatous Chota Chama. Na huyo Chama anapatikana Jangwani, anapatikana kwa mabingwa wa nchi Yanga Afrika. Lakini pia Clatous Chota Chama ndo kiungo pekee mwenye historia kwenye nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni miongoni mwa wafungaji bora kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Karibu sana ndugu yangu Jafet.
Bikoi Kisugu alisema kwamba Stephane Aziz ndo namba 10 bora duniani, lakini sasa hivi kajirekebisha kuwa Clatous Chota Chama ndio bora. Wewe hili unalionaje ndugu yangu?
Mimi jambo lolote la Chama ukiniuliza nasema no comment. Na watu wakina Deborah wanahitajika kuzungumziwa, na watu wakina kutoka Zambia wanahitaji kuzungumziwa, lakini amegusia tu sehemu moja ndogo, amesema kila sehemu kwenye kijiji hawakosi nini, alafu baadaye anahukumu yeye mwenyewe aliyesema. Na siku zote shida ngoma ya Wazaramo wanaingia Wamasai kucheza, sio ngoma yao. Na shida yote hii maskani ya station inakuja kuwatengeneza watu mabogasi ambao mbele ya jamii inaonekana kwamba maskani imevamiwa, na ndio maana nikasema ngoma Wazaramo wanahitajika wacheze Wazaramo. Sisi Simba hatuna nafasi tena ya kumzungumzia mchezaji yoyote wa Dar es Salaam Young Africans. Simba tuna nafasi ya kuzungumzia wachezaji wa Simba na tumesimama kwenye dua na sala kwa ajili ya wachezaji wa nani? Wa Simba. Na nimewaambia wana Simba, usajili wa Simba umekwenda kukamilika kwa 99%. Kilichobaki sisi mashabiki wanachama kubaki kwenye dua na sala ili kuona namna ambavyo mipango ya klabu inakwenda kufanyaje, inakwenda kutimia. Napenda kusema na nitaendelea kusema, utimilifu wa Simba Sports, ufanyaji vyema wa Simba Sports ni faida kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatukuletwa kwa ajili ya Simba tu, tumeumbwa kwa ajili ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inshallah dua na sala zinahitajika ili kuhakikisha malengo ya Simba mwakani yanakwenda kukaa vizuri na kukaa sawa sawa.
Bana Juma Mwamba, kuna mwana wa mfalme yupo Jangwani kwa hivi sasa. Watu wamepokea vyema zaidi usajili wa Prince Mpumelelo Dube. Nini Yanga wanakihitaji kwa msimu unaofuata ikiwa Simba Sports na wenyewe wanasema kama mambo yatakwenda vile ambavyo wanayapanga basi wanaweza wakatawazwa kuwa mabingwa wa msimu utakaofuata?
Yeah. Kwanza niseme kitu kimoja, Yanga kama Yanga ieleweke, sisi hatujasajili, sisi tumefanya additional tu, kwa sababu Yanga ni ile ile, turoa piga saba hao ni ile ile, turoingia robo ile ile, turocheza shirikisho ile ile. Ukiangalia kitaalamu pale, mtu ambaye ametoka ni Romalisa peke yake, umenielewa bwana, kwa nafasi za umeona bwana. Kwa hiyo nafasi ya Dube nafikiri Gamondi ile slogan yake ya kumpiga mtu nyingi anataka kuiendeleza, kwa sababu yule ni striker hatari na target yake nafikiri ni kuscore magoli mengi. Lakini pia ningependa kumwambia ndugu yangu babangu Kisugu hapa, anaposema usajili wao umetimia 99%, nashindwa kumuelewa anamaanisha nini, wakati timu yao wana build sasa hivi, wao wanajenga timu na usajili kama usajili, lakini mchezaji kukupa kitu ni kitu chengine. Ukisema 99% unakuwa unamaanisha nini? Sijui umenielewa. Lakini pia wana nyakati ya kuwarekebisha au kuunganisha matawi ambayo wako nayo, kwa sababu kuna matawi sasa hivi yako separate, wachache sana wanaungana na mfumo ambao umefanyika, lakini kuna matawi ukizungumza leo hii wanakupa nani tathmini yao tofauti tofauti. Wachezaji wengine wanakuambia wameokotwa okotwa, umeona bwana, muunganiko bado. Huyu kocha aliyokuja ni msaidizi nafikiri kwenye timu anaotoka Casablanca, si ndio? Kwa hiyo kuna mengi ambayo wanatakiwa kuvumilia na kujipanga Simba kama Simba, lakini pia ni wapi angalizo lingine, wasiheke hope kwamba kwa sajili walizofanya za wachezaji kama 8 9 kwamba mwakani watapata kitu. Wapo kwenye kujenga timu na wakae na mindset hiyo kwamba sisi tunajenga timu, wasio na dhana NBC, wasio na dhana ya klabu bingwa, labda shirikisho, kwa sababu unapata shirikisho na maana atakuwa anagombania nafasi ya pili kwenda ya tatu mpaka ya nne. Sijui umeelewa hapo? Umeelewa Jafet?
Nakuelewa.
Ya, kwa hiyo rai yangu mimi nafikiri ni hiyo katika uchambuzi aliotoa babangu hapa na kuongezea kwa Yanga Africa, sisi tumefanya additional tu ya wachezaji pale, kikosi kiko kizuri, umeona bwana. Tusubiri ligi ianze.
Kisugu hawajafanya usajili, wamefanya nyongeza tu kwenye kikosi. Tofauti ya nyongeza na usajili ni nini?
Ni ngumu sana kuwazungumzia wao, ni rahisi sana kujizungumzia sisi. Kuna sehemu ukifika mahala lazima utoke ubaki katika sehemu ambapo unaona kwamba ina tija na sera mbele yako.
Nimesema sasa hivi tunazungumzia kina James Mukwale 22 umri. Tumeleta wachezaji ambao tuna imani wanaweza kuleta mafanikio makubwa kwenye Simba. Hatujaleta watu kuja kuona namna ambavyo wanakuja kustafu na kuchukua pesa za vikoba kwenda kuishi katika maisha mengine. Dunia ya sasa inahitaji vijana ili isonge. Na nawaambia wana Simba, malengo yetu ndani ya miaka miwili, ndani ya miaka miwili ni kucheza fainali katika mashindano yanayoandaliwa na shirikisho katika bara la Afrika.
Mashindano gani?
Target yetu ipo huku. Kwa hiyo unaponiambia wao wanasema hakufanya usajili, kwangu mimi siwezi kucomment hiyo. Alafu Jafet, kuna maswali ambayo unauliza majibu yake lazima uyapate kuwa ndio hayo. Hakuna mwanadamu mwenye akili timamu duniani anaweza kuishi bila nini ya matumaini. Lakini Jafet, sisi tuna project kubwa katika football kwenye nchi hii. Tuna project kubwa kwenye football ya Afrika. Ili project yetu iende sawa sawa, lazima tusajili wachezaji ambao wenye umri sahihi unaendana na project yetu. Na ndio maana unapozungumza na wana Simba, nenda kaangalia sura zao zina faraja. Nenda kaangalia sura zao zina nawiri. Na kimenawiri zaidi, wamefurahi juzi kuona majianti kwenye football katika Afrika ambao wanaujua mpira wa Tanzania wamekaa pamoja, wamepeana mikono, wanasema Simba tunakwenda na slogan yetu nguvu moja, ili kuhakikisha mipango na project ya Simba inakwenda kufanyaje kutimia. Moja ya target kubwa ya Simba, NBC ni njia. NBC ni njia. Target yetu na malengo yetu kwenda kufanya vizuri kwenye mashindano makubwa kwenye bara la Afrika. Kuna muda tumesurvive sana kwenye robo finali ya klabu bingwa, tumesurvive kwenye robo finali ya shirikisho. Tumekaa chini tumejiuliza tutafikaje nusu finali na tutaendaje finali ya klabu bingwa barani Afrika au shirikisho barani Afrika. Na ndio maana tukaja na mpango mkakati, mpango kazi wa project, kuona namna ambavyo tunakuja kuweka standard ya vijana ambao sisi tuna imani wanakwenda kufikisha malengo Simba ambao waje wanaohitajika. Tukaangalia vitu vikuu vitatu. Cha kwanza tukaangalia talent ya hawa vijana, lakini cha pili tukaangalia je, umri. Cha tatu tukaangalia namna ambavyo sehemu gani walizotoka na nchi zao wanapambania vipi. Na ndio maana leo ukiangalia usajili wetu wa asilimia 99.9.9 vijana wote tunaosajili wanatumikia timu zao ya nini za taifa. Tuna project. Kazi imebakia kwetu sisi mashabiki, na niwaambie viongozi wa Simba wasiwe na wasiwasi, sisi tunakwenda kutimiliza matakwa kama mashabiki, kwa sababu sisi ndio mashabiki bora na tutaendeleza kuonyesha nini ubora wetu. Na ukitaka kuamini, njoo mwezi wa 8 tarehe ngapi? Tarehe 3 katika siku ya Simba Day.
Bana, naomba niende kwa Dosa nimuulize swali. Dosa, umemsikiliza Mikoi Kisugu. Wamesajili kuzingatia vipaji, umri, lakini hasa wana malengo yao. Wapo shirikisho ambayo Yanga alifika fainali ya michuano hiyo. Inaweza ikawa pia ni sehemu ya kipimo kwa wao katika msimu unaofuata kuwa wanapaswa kufika yale mafanikio ambayo Young Africans wamefika, pengine na kuvuka hata kulichukua kombe hili.
Ndugu yangu nimemsikia amejitahidi kutolea ufafanuzi namna timu yao wanavyofanya, lakini amezungumza vizuri, ametaja neno moja project. Pengine hakuelewa tafsiri ya neno project. Jafe, neno project ni mkakati wa muda. Na mimi nataka niwaambie mashabiki na wanachama wa Simba akiwemo na ndugu yangu Mikoi, project inajengwa kwa muda mrefu, alafu timu kuchukua vijana sio kuchukua ubingwa. Kuna timu iko Uingereza inaitwa Arsenal na miaka 24. Mpaka leo project yao ni kuchukua watu na miaka 20, 19, imezidi sana 26. Mpaka leo wanasafa kutafuta ubingwa wa ligi kuu. Niwaambie na ninasema wazi, ili Simba ichukue ubingwa wa ligi kuu nchini Tanzania inahitaji kukaa angalau miaka 3 mpaka 5.
Sahihi kabisa.
Ili Simba ichukue ubingwa wa ligi kuu inahitaji miaka 3 mpaka 5. Na ndio maana ukiona kwenye peji za Simba kila mchezaji anatambulishwa wanasema sisi Tunaijenga timu yetu. Nini maana ya kujenga? Sisi tunajenga timu yetu. Mashabiki na wanachama Simba, iungeni mkono timu yenu. Na ndio maana nawaambia tena kwa kupitia vipaza hivi vya sauti, mashabiki wa Simba na wanachama, isitokee msimu ujao mkakosa ubingwa mkaendelea tamaduni zenu za kuwatukana viongozi wenu. Tunawakumbusha na tunawaambia projekti yenu ni ya muda mrefu, na ili mchukue ubingwa ni kukaa miaka 3 mpaka 5.
Mzee Mtitu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na swali kwako, ni kweli itahitaji miaka 3 mpaka 4 kwa Simba Sports kurejesha utawala wake wa 4 iliyopita, acha hii mitatu ya Young Africans ambao wanatawala hivi sasa?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi kuzungumza na vyombo hivi vya Kubwa Kuliko pamoja na WeSport. Unajua huyu umri wake bado mdogo, ndio kwa mara ya kwanza anapata kuona mpira wa Tanzania labda unakuwa na watu wa aina hiyo. Hivi tumuulize labda Edosa, miaka 4 mfululizo tulikuwa na wachezaji wa aina gani? Walikuwa wote na miaka 30 40. Chama alikuja Simba akiwa na miaka mingapi?
20 na
20 na Mkude alikuwa na miaka mingapi? Yaani tusihesabu mmoja mmoja, karibu kikosi chote kilikuwa na miaka mingapi? Kilikuwa kinazidi wote wanafika miaka 40 30. Labda waliokuwa wakubwa alikuwa Erasto Nyoni, Boko, nani mwingine, Kagere, ndio hao, lakini waliobaki wote walikuwa vijana. Tukachukua mara ngapi?
Mara 4.
Mara 4. Sasa kwa nini anatetemeka sasa hivi? Alafu cha kushangaza, hawa ndio walikuwa wanatuambia fanyeni usajili, wachezaji mlionao wazee. Sijui umeelewa? Sasa tunafanya usajili kwa kuchukua vijana wenye damu inayochemka, wanaanza kunung'unika wao. Sasa tuwaelewe vipi hawa? Tena hata msemaji wao alikaa juzi alizungumza akiwa Mbeya, anaropoka anasema kwamba hawa jamaa wanapapalika papalika na usajili, mimi hata siwaelewi. Sasa sisi tunafanya usajili, wao wanafanya nini? Kwa sababu wao wanaondoa wachezaji watano takriban wa kigeni, pamoja na wale wenyeji watakuwa jumla wangapi? Karibu 10. Sasa wakiondoa 10 wamefanya nini? Sisi tunaondoa ngapi? Si 13. Tunaondoa 10 tunaingiza 13, si ndivyo? Si yale yale. Sasa mimi nashangaa hao wanatuzungumzia sisi tu, nyinyi miaka 3 mpaka 4, miaka 3, kwa sisi tumewaleta wale pale waje kucheza densi. Sasa anakuja kuzungumza maana ya project. Hatuelewi ufafanuzi hiyo project, anasema project. Kwani project mpaka ufike miaka hiyo?
3 mpaka 4.
Hey.
Inaweza ikawa ni ya mwaka mmoja na ikatimia.
Yes. Si umeelewa? Halafu wanakuja kulizungumza suala lingine la kusema kwamba eti kocha bado mgeni, wachezaji bado. Kwani labda alivyokuja hapa mwaka wa kwanza alikuja akiwa na muda gani? Miezi 6.
Miezi 6.
Baada ya miezi 6 alipokuja kukaa mwaka mmoja kachukua ubingwa. Sasa yule alikuwa kocha wa nini?
Wa Young Africans.
Yaani hawa ujue kumbukumbu hawana. Hawa vijana hawa kumbukumbu hawana. Wao wanalijua la leo tu. Ukimuuliza, yani wamekuwa kama Remi, ukiwauliza swala la jana hawajui. Washasahau. Sisi tulimchukua Kishingo maarufu, tulikuwa tunasema Kishingo, tulimtoa kwenye timu ambayo haina, yani ilikuwa hana ubingwa wowote katika Afrika wala katika nchi ambazo wametoka. Mara ya mwisho alikuwa kocha msaidizi Zambia, akaja baadaye anaondoka kocha mkuu, ndo akapewa kuwa kocha mkuu, kakaa kama miezi 6 akang'olewa, ndio tukamchukua sisi.
Juma Mwamba, Simba Sports sio wachezaji tu, mpaka makocha wanachukua ambao sio mastaa na wanakuja Simba Sports wanaipa ubingwa. Hauogopi ndugu yangu kwa Fadlu Davids?
Hapana, siogopi kwa sababu unajua kuna kitu kimoja sisi tumeongea kitaalamu. Unajua kocha anapokuja kuna ile interval ya kuclick mfumo. Kwa Nabi mzee ametoa mfano, Nabi alipata bahati. Umeona bakaja miezi 6 mfumo umekubali. Umeona bana? Lakini si ni kitaalamu, umeelewa bana? Huyu anakuja inatakiwa wao anaangaliza ile, sio kuambia tu watu direct kwamba project yetu 99% target yetu, huwezi kusema target sasa hivi, umeelewa Jafet? Huwezi kusema target mfumo sasa hivi kwamba utaclick, umeona bana? Lazima uweke na angalizo kwamba jamani sisi tumebuild team, umeelewa bana?
Tuwape muda viongozi wetu. Tajiri mwenyewe kama tajiri amerudi, tuvumiliane, tuunganishe matawi, tupeane nguvu moja ili kuona timu yetu inasonga na makini. Usitoe hope ya moja kwa moja kwamba sisi mwakani CAF Champions League au mwakani NBC, hiyo inakuwa uongo. Sasa huyu kama katibu mwenezi, umeelewa bwana, uwezo kuwaambia watu hivi, lakini wenye akili zao sasa hivi lazima kidogo uwe na doubt.
Wanadanganyana.
Nilikuwa naongea na mtu mmoja hapo, anasema kwa mfano kombe ya ngao ya jamii hiyo, yaani yeye anaika doubt hata kuingiza timu. Nikamuuliza kwa nini, anakiogopa kikosi cha Yanga. Umeona bwana? Au ukiuliza nafsi zao sio moyoni, nani usoni. Usoni watakataa, lakini nafsi zao inakwambia kabisa kwamba
Umesema hivyo tu kijiwe kimesonya. Kisugu kweli unaogopa wewe?
sinakwambia
Mtazamo wake tuheshimu kile ambacho yeye anachokiona na anachokizungumza, lakini mimi nafikiri kimsingi football ni mchezo ambao uko wazi kabisa, ni mchezo ambao unatoa nafasi kila mmoja kufanyaje, kuona namna ambavyo unafanyaje, unavyochezwa.
moyoni huyu lazima Football
Sasa wao kama anasema anawasemea Simba hawataingiza timu, amekaa na kisha kuna mwenzake huko anajidanganya,
kisha kunako maana yake nini?
yaani atakuwa amefanyaje, wamejidanganya. Sisi tarehe 8 inshallah Mwenyezi Mungu akitupa na afya njema, kikosi cha Simba cha saa 4 asubuhi kishafika kwenye uwanja Benjamin William Mkapa. Mechi iwe saa 2 ya usiku, mechi iwe saa 11, kwa namna hiyo mechi zetu tunavyoitaka. Saa 4 asubuhi
Saa 4 kikosi kipo uwanjani.
Ah, wewe
tushafika pale katika uwanja Benjamin William Mkapa,
huyu mzima kweli. Yaani kweli unaongea hivyo?
tunawasubiri.
Kweli kabisa unaongea hivyo?
Sio vizuri? Na hili ukitaka kuamini, kuna mwaka ushawahi kutokea Yanga wakiwa na wachezaji zaita muziki, Simba wakiwa na vijana jazi. Second half pale wanaume wanakwenda kuchomoa tatu, vijana watu wazima wataka kukimbia uwanjani.
Wewe sio mzima.
Huyu kasahau.
Sio mzima. Nani ana historia?
Wao wakiwa na Zaita Music, golini ali Mustafa Batezi, fubeki akiwa Juma Bibu Jafari mkongwe, kushoto Joshua Joshua mkongwe, Foke Viniondani mkongwe, Sentafu Kanavaro mkongwe, sita Mbwitite mkongwe.
Hatari kwa kikosi iko afya, waacha kabisa.
Ukitaka kukimbia pale, tulia basi, ngoja wewe, ngoja wewe, ngoja, ngoja basi, ngoja basi, ngoja.
Nyinyi ngoja unaniumiza wanaumia hapa. Nyinyi mna historia kuingiza timu kati ya Yanga na Simba, nani ana historia?
Tulia kwanza. Maiki iko wapi? Ngoja, maiki iko wapi hiyo? Maiki iko wapi?
Ipo katikati Mike.
Maiki uko huku.
Mike ipo kati. Usiongee kitu cha uongo nikakuacha tu hapa.
Juma,
Wewe nikwambie kitu kimoja hapo. Swala la wachezaji umri, kuna yule Mutale ana kipara kabisa, alafu yule miaka 22 kweli. Yaani mimi nikiangalia sura zinakataa kabisa. Hii kuambiana miaka 22 20 ngapi kwa Afrika sawa tu. Mchezaji unafikiri mna nini? Ana kipara kabisa kama cha kwangu. Mimi na miaka mingapi?
Boka pia 24 ujue.
Ah, wewe unakubali 24?
Kwa Boka wewe ukubali.
Ah, kwa Boka sawa. Kwa Boka si unamuona kabisa hata sura ile. Shadrack Boka unamuona kabisa. Umeona bana? Kwa hiyo swala la weje, alafu kuna kitu kimoja kitamu niongee hapa. Wachezaji wanaochukua wengi experience hawana. Ukimwangalia kama yule wa nani wa Ivory Coast yule anaitwa nani yule? Ahoua. Umeona bana, yule MVP ndo mwaka huu kaipatia. Sisi umeelewa?
Chazi gani yule?
Sasa hivi ndo anaenda, nisikilize kwanza. Sasa hivi ndo anaingia na Simba shirikisho. Kwa hiyo ndo anaenda kupata experience. Kwa hiyo bado, kwa hiyo sisi tuna kina Chama ambao tayari wana exposure. Umeona bwana? Sheni leo mimi naongea kitaalamu je, siongee kama huyu. Huyu katibu mwenezi. Kwa hiyo anaongea, unajua kazi katibu mwenezi kazi yake. Jambo kulipamba. Leo hii anawaambia Simba, anawapa matumaini kwamba mwakani nani atakuwa bingwa NBC, wewe na kuingia kilini. Kweli kabisa.
Eh bana Dosa, Kisugu kasema hata saa 4 asubuhi hiyo tarehe 8 wanakiamsha, yani liwalo na liwe. Hiyo mechi itakuwa ina kisasi ndani yake. Mikoi, kabla sijaenda kwa Dosa, kisasi kipo? Kisasi.
licha ya kisasi, unapotaka kwenda kutengeneza jambo jema la mbeleni linapokuja, maana yake lazima uanze jambo jema mwanzoni unapoanza.
Kisasi kitakuwepo.
Sisi tunachokiamini, tunakwenda kutengeneza morali. Moja ya morali kupatikana kuanzia kwenye timu pamoja na mashabiki, maana yake timu kufanya vizuri katika mechi inafanyaje inayokuja. Sisi tunakwenda tarehe 8 si kulipa kisasi, tunakwenda tarehe 8 kuanza msimu vizuri.
Hapo sawa.
Kisasi hakuna.
Goli 7 unalipiza kisasi goli 7.
Bana, wamekubali, wanakwenda kuanza msimu vizuri Dosa.
Amezoea sasa hivi ana akili babangu.
Akili hana bana Dosa.
Anajitahidi sana kuzungumza sasa hivi, anasema ili kulipa kisasi. Kwa sababu pengine alikuwa ajua anaenda kucheza na timu gani. Tarehe 8 mwezi wa 8, Mwenyezi Mungu akitupa uhai, mechi inayotarajiwa kwenda kuchezwa ni Simba na Yanga. Ni mechi ambayo pengine kuna mtu mwingine tunakwenda kumfukuzisha kazi kwenye Simba Sport Club. Niliwahi kumwambia Jafet, timu yenye mamlaka ya kuondoa viongozi wa Simba Sport Club ni Yanga. Kuna kiongozi mmoja amegoma sana kutoka kwenye kiti cha juu, lakini naamini kwa matokeo ambayo tutakwenda kuyapata sisi kama mabingwa wa nchi, kuna kiongozi atakwenda kuondoka kwenye kama. Lakini ndugu yangu Jafet, mbona hutaki kuzungumzia usajili wa muonekano wa wachezaji wa Simba?
Nashangaa.
Muonekano wao uko vipi?
Hey, mbona kama mtaki kina Dede mtaki kusema?
Uko vipi? Yaani muonekano wako ukoje?
Nimemwambia jana ndugu yangu, nimemtumia message, kaka, fursa ziko nyingi. Ukifuga rasta, ndugu yangu Kisugu akifuga rasta, dirisha dogo na kwa mchezaji wa Simba Sport Club.
Anaonekana kijana.
Akifuga rasta, dirisha dogo ndugu yangu Mikoi Kisugu anakuwa usajili mwingine wa Simba Sport Club. Yaani haiwezekani mchezaji akiwa kwenye rasta Simba.
Bana mzee Mtitu, Dosa anajisahau au anazungumza mpira?
Bana, unajua mimi mambo ya kusutana kwenye media huwaga sipendi. Nataka uongelee fact, data. Sasa huyu kijana yuko kwenye sijui niseme vibwagizo, sijui porojo, sijui ngojera, hata sielewi. Sasa ndio mpira. Wewe unaweza ukazungumza mambo ya ngojera ngojera, ndio mpira. Mpira hauna ngojera bwana. Mpira unatakiwa uongee data. Data hana, anazungumza ovyo. Kwani Chama alikuja Simba kwa nani?
Alikuwa na dread hizo anazozungumza.
Sasa alikuwa na rasta. Sasa hivi yuko wapi? Hao wanachukua watu NSSF wakawape. Sijui umeelewa? Watu wanataka pensheni zao wakamalize pale. Mahala popote unaposikia kwamba mchezaji anakwenda kumalizia Saudi Arabia, anakuwa mkubwa mtoto.
Mkubwa huyo.
Mkubwa. Ili akafanya nini? Akamalize karia yake ili apate pensheni yake aondoke. Samatta sasa hivi nasikia yuko Saudi Arabia.
Kwa kule ndo anaenda kustafu.
Maana yake hiyo.
Au tafsiri yako ni nini? Wanaoenda huko wanaenda kustafu pia.
Sasa na ndo kwenye klabu ndogo, huwezi tena kucheza kwenye vilabu vyenye ushindani.
Kwa hiyo Mkude kaenda kustafu kule.
Sasa muda gani amepewa?
Hata Chama pia.
Amepewa muda gani?
Kwa hiyo wanachukua
Mchezaji aliye huyu walimsajili Ngoma amechukua miaka mingapi? Nani huyu?
Clatous au nani?
Huyu
Fabrice Mnonye.
Acha Fabrice huyu.
Shadrack Boka.
Walimsajili kwa miaka mingapi? Kwa nini wamempa miwili Boka, yule wanampa mwaka mmoja?
Yule nani sasa Clatous?
Chama kwa nini wamempa mwaka mmoja?
Wao sasa ndio wanajua makubaliano yao yamekaa vipi.
Hana tena mwendelezo. Ndio wasiwasi wao, mwendelezo hapa haupo. Ina maana ikifika miezi 6 anaweza kuzungumza na klabu nyingine labda kwao akapumzike.
Wana mashaka.
Ndio hicho. Sasa Rosa anapenda sana ngonjera. Hii ndio shida yake. Hataki kuzungumzia. Mimi wasiwasi wangu ni kwamba wao si ndio walikuwa wanatuambia sisi tufanye usajili, na wao hapa wao walikuwa wanakuja pengine watafutie zile klipu za wakati ule muwape ili wapate ukumbusho kwamba mfanye usajili, wachezaji wenu wengi wazee, hamna wachezaji, sijui umeelewa.
Tuwape.
Sasa leo si tunafanya usajili, wao wananuna. Kwani ilikuwa nasaba yao nini? Wao walikuwa na jambo gani kwetu mpaka wanaona sisi tunavyofanya usajili wao wananuna?
Kwanza nikushukuru sana ndugu Jafet. Mzee wangu Mtitu amekiri kwamba sisi ndio tunawashauri wao na sisi ndio tunawapa mapendekezo wasajili. Mpe dede, mpe dede.
Sikia nyonga mwanangu.